Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Design kama sasa hivi jumbe za Hamisa Mobetto ni za huzuni, kwa sababu si unajua tena ipo katika changamoto hii ya kwake na Mama Dangote,
Mambo mengi sana, yani ametoa ngoma yake hajaona imesapotiwa kwa nguvu.
watu hawasapoti.
Bado tena maneno ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, mengine bado hajakuwa imepungua kwa spidi. Spidi imepungua sana tofauti na mwanzoni, lakini bado yapo. Kwa maana yake anakuwa sio mtu ambaye ana furaha kwa wakati huu.
Kweli.
Hayupo sawa sawa kivile. Okay.
Hayupo sawa kwa sababu si unajua tena kama mtu labda ulikuwa unamsapoti mwenzako alafu yeye hakusapoti, kama mtu ulikuwa unataka upatane na mama mkwe, mama mkwe amezinda, lazima uumie.
Okay. Yanakaushia. Alafu unaona ndo imezindiwa. Kabisa, lazima ujisikie vibaya.
Kwa hivi tena ongelei mapenzi.
Yeah.
Naona mapenzi kapumzika, na ukiona kapumzika mapenzi aujue kabisa kwamba hiki kitu kinamuumiza kichwa ambacho kipo mitandaoni, ambacho kinaendelea maugomvi ugomvi kama yote.
Yeah. Kweli. Lakini mpenzi, huenda mpenzi kwa sababu anaye sasa hivi ndio maana akatulia.
Maugomvi ugomvi.
So unajua alisema kwamba ana mpenzi na anampenda sana. Huenda kwa sababu yupo kama anampenda hajaanza kuonyesha madrama yoyote, kama kutulia sasa hivi inabidi aanze kuongelea kitu ambacho kilichopo kinachomtesa, kinachomsumbua kichwani mwake.
Okay. Kwa kweli kweli alisema mpenzi anaye
Kasi hivi alisema kwamba ana mpenzi, ana mpenzi wake na hataki kumweka wazi.
na hataki kumweka.
Ile ikifika time watu watamfahamu, lakini anaye. Na Mwijaku alisema kwamba alisema anamuombea yaliyo ya heri kwenye yeye na mpenzi wake mpya mpaka afikia hatua kufanyaje, kufunga ndoa. Maanake yule mtu yupo ila hataki kumweka wazi. Kwa hiyo hivi issue ya stress ya mapenzi anaweza sawa asiwe nayo, ila akawa anawaza vitu vingine vya maisha zaidi ambavyo vinamsumbua kila siku vinakuja maneno maneno haya na haya na haya na yale, vitu kama vile. Ndio maana anajikuta anakuwa na msongo wa mawazo.
Sasa hapa naona anasema kwamba respect yourself enough to walk away from anything that no longer serves you. Ana maana kwamba jaribu kujiheshimu mwenyewe ili na uweze kuweza kwenda mbali na vitu, kujitoa na vitu ambavyo havikusaidii wewe, havikufanyi uwe mkubwa, na wala hivyo vitu havikufanyi wewe uwe na furaha.
Okay. Kwenda mbali, kujitoa. Okay. Okay. Okay.
Anasema kwamba respect yourself enough to walk away from anything that no longer serves you, grows you or makes you happy.
Happy.
Unaona, kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kaweza kukiandika bwana, ujumbe fulani.
Ujumbe fulani hivi kwamba
Kwa hiyo manake hapa anasisitiza nini hapa kwa kifupi?
hapo kama vile yani yeye jitoe, jiheshimu mwenyewe na ujitoe kwa watu na kwa vitu ambavyo una binafsi hivi hapa mimi hakinipi furaha. Umeona hii kitu hiki nikiendelea mimi kuking'ang'ania, mbona hakinipi hata furaha, wala hakinisaidii kitu chochote, wala hakinipromote mimi kukua zaidi kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine.
Manake hapo sasa akiendelea kukaa pale kwa Mama Dangote.
Kwa maana yake inaweza kuwa ni ujumbe kwa vitu ambavyo anavyopitia kwa situation hiyo anayoipitia yeye, ameamua kujiandikia ujumbe yeye mwenyewe kwamba kwa situation hii basi inabidi ujitoe kwenye sehemu ile ambayo unajiona kwa hapa sipati furaha mimi, mbona sipati furaha? Yaani kila nikienda hiki na nazidi kupata nakosa furaha, naanza kuwa na stress na kuwa na msongo wa mawazo. Kwa nini sijitoe nikatembea mbali mimi, nika walk away kwa vitu ambavyo vinavyoendelea,
Kwa mambo sasa yanayoendelea, kwa mambo leta sasa ujumbe huko kwenye mambo ambayo yanaendelea,
kwa mambo yanayoendelea. Yaani ndo maana yake, yani mimi naweza kusema kajiandikia ujumbe, huenda inaweza kawa ndo hitimisho ya yeye kuwa anamuongelea Mama Dangote kujiweka au kwa support watu.
kuendelea au pia kwa support wale
Tuende kwanza kwa Mama Dangote, kujiweka karibu na wale akina Mama Dangote, umeona kuwa yani kwamba mama si mama, mama mama si nini nini zile dai mara naye dai bro.
Mama die bro.
Kwa maana yake imefikia, anaona kabisa imefikia hatua sasa mimi kujifanyaje, kuachana na haya mambo, umeona, ili niwe na furaha, kwa sababu kama nikifanya nakuwa najaribu kung'ang'ania alafu nakosa furaha, alafu kile kitu hakinikuzi mimi, labda kitaniinua niwe mbali, niwe juu zaidi, na hakinipi furaha yoyote, unaona, hakinisaidii chochote.
Nisiendelee kung'ang'ania juu,
Kwa bora nifanyeje, ni move on na mimi na maisha yangu.
Bora nipepee.
Tukirudi kwenye hali ya labda ya muziki wake, tukiona wenzake yeye anawasupport anawapromote, lakini wao hawampromote. Pia na yenyewe kitu anaweza kajiweka mbali nacho, akasema kwa nini niendelee mimi kuwasupport watu ambao mimi hawanisupport, mimi hawana faida yoyote, mimi hawanipromote nikawa mkubwa kama wao, wanataka nionekane mimi nipo chini, wao ndo wapande.
Hawana faida yoyote kwangu. Kwa nikiwa nao karibu nazidi kuumia.
Nazidi kuumia tu, sipati furaha yoyote.
Unaona? Kwa hiyo inaweza kuwa ni jumbe ambazo kajiandikia yeye mwenyewe baada ya hajaandikiwa na mtu. Yeye ndo akapost kwenye story yake. Kwa hiyo ni jumbe ambazo zinamhusu yeye mwenyewe, japokuwa anatoa kama vile ushauri kwamba jiheshimu na ujitoe kwa vitu ambavyo havikusaidii, havikufanyi wewe ukue na havikupi furaha. Jitoe, ujiondoe. Umeona?
Na mimi kwa namna moja au nyingine namshauri tu Hamisa aendelee kuwa hivyo hivyo, kwa sababu atakapoendelea kuwa close sana nao kwa namna moja au nyingine mwisho wa siku atakuja zee mengine atakosa furaha mara mbili.
Of course.
Na ndio maana hata Kalima Story alikuwa anasema kwamba jamani Hamisa, hebu punguza na wewe shobo kidogo.
Kweli kabisa.
Jaribu kusupport ambao anakusupport.
Kweli.
Unapo mwenzako anatoa mziki, unajirekodisha, unafanya nini, lakini wewe ukitoa wimbo wanasema wimbo ni mbaya. Unajua watu wengi pia wanasema eti hivi eti Hamisa Mobetto bwana ule wimbo wake wasanii wakubwa na wanani hawajajirekodisha kwa sababu ni kujishushia heshima, eti wimbo ni mbaya. Lakini jamani, mbona yeye anajirekodisha hata kama nyimbo ni mbaya?
Wengi wanasema hivyo. Ngoma watu wanasema, kwa mfano kama Zuchu anakuwa anasema ngoma ni mbaya, sisi hatuzielewi, lakini bado yeye anasupport na anafanya hivyo hivyo kwa sababu yeye huwa anakusupport naye ni ana jina kubwa, unamsupport tu, yani vyovyote watu watakavyosema.
Taarabu mara sijui nini, lakini ana support.
Unajua bwana, hata usipojirekodisha ukaipost ile ngoma kwamba katoa ngoma fulani hivyo, inatosha, unaona. Sasa ndio hivyo, kwa hiyo inabidi sana yeye mwenyewe kama kweli ana move on, basi a move on, afanye mambo yake.
Sio tena mara nyingine hata tunamsikia dai.
Kwa sababu mara bro si ni nini? Kwa hiyo inabidi naye afanye kitu ambacho anakiona kwamba hiki kitu hiki kitanisupport mimi kwenye, kitanipa furaha mimi mwenyewe na kitanifanya mimi niendelee kukua zaidi kuliko kung'ang'ania vitu ambavyo najua kwamba hiki hapa naking'ang'ania, lakini mbona hakina faida yoyote. Kila siku nikiongea hivi, nimeenda kuongea hivi, nimezua mengine zaidi, najikuta nakuwa na stress tu, sina furaha yoyote. Kwa nini siache haya mambo? Kwa hiyo inabidi unaacha, unaendelea na vitu vingine. Huo ndo utu sasa. Hapo unaonyesha kwamba umekua kiakili. Sawa, bado unajua bado miaka kwa mdada miaka yaani unajua mdada wengine usio wanajionaga kukua hadi afikishe miaka 30 na kitu, lakini hata huo umri alionao miaka 26 25 ni mkubwa yule, ni mdada mkubwa.
Akili imepevuka. Yeah.
Ni mkubwa kabisa yule. Kwa lazima uwe na maamuzi yako mwenyewe, ufikirie kwamba hiki je, hiki kitu ninachokifanya kina faida yoyote kwangu? Au nikipotezea kutakuwa na nini? Ndio maana hata Mange Kimambi aweza kumshauri akasema kwamba wewe cha msingi concentrate na nani? Na Diamond. Endapo Diamond tu akija kusitisha huduma, akaacha kutoa huduma yoyote kwako, ndio kidogo utakuwa na stress, lakini vitu vingine piga chini, uwe deal tu na baba mtoto. Vitu vingine maanake kama si kusupport muziki apige kimya, kama ni mama Dangote si mama nini, piga kimya, uwe tu deal kwamba ile imeisha, matumizi ada si nifanyeje si ni nini, mpigie.
Lakini ukienda pia hivyo kigumu kigumu hivyo unaweza usipate hela.
Kwa nini?
Sababu Mama Diamond sana anapewaga taarifa.
Sasa kama hivi kwa mfano mpewa taarifa sasa huo hampatani Mama Dangote na nani na Hamisa hawapatani, afu Diamond anaenda kumfikishia taarifa, alafu wewe unahisi yani si nataka kuliwekaje hili swala kwamba Mama Dangote na nanili kama sivyo Hamisa anapokea matumizi kutoka kwa Diamond, maana yake Diamond ndo anatoa hela yeye mwenyewe kutoka moyoni mwake kwamba naenda kumpa ni mwanangu, na
Lakini Diamond hawezi kutoa hela bila kumshirikisha watu.
maana yake mama Dangote shaga mruhusu mhudumie kama ndo hivyo. Yaani kwa sababu kama angekuwa tunavyoona haya mambo yanaendelea mtandaoni, alafu yule mtoto bado anapewaga matumizi, kama asingekuwa Mama Dangote hajamruhusu kwamba unampa matumizi, angekuwa usitoe hela yote kule. Umeona? Kama Mama Dangote ndiye ashaga ruhusu, basi kama ni matumizi mpe, lakini mazoea mengine mimi sitaki. Unajua?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.